Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe, iliyoandikwa na mtunzi Sultani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii iko katika episodi ya 5 leo hapa YouTube, lakini ni kujuza tu kwamba katika application ya SMX app huko imeendelea katika episodi za mbele zaidi. Kwa hivyo unaweza kudownload application hiyo kwenye Play Store kupitia simu yako, halafu kaenjoy simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi ambazo tayari miendelezo yake imeshawekwa huko kwa haraka zaidi. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo Mama Fabiana pamoja na Christina walikuwa wameshafikishwa tayari pale nyumbani na yule kijana Ruben, na sasa walikuwa wanaingia ndani ambako huko kulikuwa kuna wageni wao ambao ni baba pamoja na mamake na Christina. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 5. Tuliingia ndani na kuwakuta wakiwa wametuliza na tu sebuleni wanaangalia TV, na huku mama alikuwa amempakata mjukuu wake tu. Wao, wageni hao jamani. Mama Fabiana alianza kwa kuwakaribisha vile wageni wake. Wageni wapi? Sisi tulishakuwa wenyeji muda mrefu tu na mjukuu wetu mikononi kabisa, tunaona. Baba alimjibu vile Mama Fabiana kabla mama hajazungumza chochote naye. Na ni kweli kabisa sisi sio wageni kama unavyoona mwenyewe hapa. Mama naye alidakia vile. Tobias mwenyewe katulia tuli, hata kuhisi kama mama yake amerudi hakuna kabisa. Nilizungumza vile huko nikiwa namshikashika mwanangu. Ehe. Mama Christina, mnaendeleaje? Na pole sana kwa majukumu tuliyokuachia. Baba alimsalimia vile Mama Fabiana akiwa na shauku ya kutaka kujua tulikuwa tunaendeleaje. Kiukweli Mama Fabiana alianza kujibu vile, lakini alishindwa kabisa kuendelea kwa sababu mimi nilimkatisha. Baba, kiukweli sina chochote cha kumlipa mama yangu hapa, kwa sababu nikifikiria tulivyokutana na tunavyoishi mpaka sasa hivi, kwa kweli Mungu tu ndio anayejua. Niliwaeleza vile wazazi wangu na kuanza kububujikwa na machozi pale pale. Ilikuwa ni kama hasira tu, kwa sababu ni ndugu gani ambaye anaweza kufanya maamuzi kama haya? Tena nyamaza bwana, si unakumbuka namna ambavyo tulivyozungumza haya, japo najua bado yanaendelea kukuumiza. Ni kweli kabisa haya yanatokea, lakini niamini kwa sasa kwamba mimi ni mmoja kati ya ndugu zako, na hata Fabiana akaniambia kwamba mara baada ya kumaliza masomo yake huko chuo, safari yake ya kwanza kabisa mtakayoifanya na wewe ni kuelekea Iringa. Mama Fabiana alimnyamazisha vile. Wow, itakuwa vizuri sana hiyo, na sisi kwa mikono yote miwili tunawakaribisha kabisa. Baba alifurahia sana na kuahidi kuwa tayari katika hili ambalo alikuwa amezungumza Mama Fabiana. Ni kweli kabisa, tuko tayari kabisa, kwa sababu kule ni nyumbani kwao kabisa, na hii itakuza uhusiano wetu zaidi. Mama naye alichangia hilo na kila mmoja mle ndani alikuwa amefurahia kweli kweli. Shikamoo mama. Kennedy alifika na kisha kumsalimia Mama Fabiana akiwa na mafurushi mkononi. Kennedy, kwani unafukuzwa Kennedy? Mafurushi tele mikononi, si ukayatoe kwanza kisha ndio uje kutusalimia? Sisi tupo tu, hatuwezi kuondoka. Maneno ya Mama Fabiana yalimfanya Kennedy aondoke pale sebuleni na kuelekea jikoni kuifikisha mizigo ambayo alikuwa ameibeba, lakini mara baada ya kuifikisha kurudi tena pale sebuleni. Badala yake alitoka zake nje bila hata kugeuka nyuma. Yaani Kennedy hapo ndio tayari ameshachukia hapo, na akiwa kwenye hali kama hiyo huwa hapendi kabisa kuwa karibu na mtu yoyote yule. Mama Fabiana alizungumza vile mara baada ya kumwona Kennedy akiwa anatoka nje, lakini wakati akiwa anazungumza hayo mara Kennedy akarudi tena. Mama, kuna wageni wako huko nje. Kennedy alimtaarifu vile Mama Fabiana na kisha akatoka zake nje tena. Simmemuona alivyo. Mama Fabiana alizungumza vile kwa akiwa anajizoazoa kutoka nje kuangalia hao wageni waliofika na kutaka kukutana na Bi Matilda walikuwa ni akina nani. Ghafla Mama Fabiana akarudi ndani mbio mbio na kupitiliza jikoni ambako huko nako hakukaa sana. Akarudi na kisha aliketi macho akiwa ameyakazia kwa baba na kisha kwa mama, na alipojiridhisha ndipo aliponigeukia na mimi pia. Tena na mtoto wako, nendeni kwanza chumbani tupishe mara moja. Kuna usalama kweli mama? Nilimuuliza vile, maana alikuwa ameniambia hivyo, na huku upande wa kanga yake ukiwa usoni akiwa anafuta jasho hivi. Ni salama kabisa, tena fanya tu kama nilivyokuambia tafadhali. Akanijibu vile. Sawa mama, nimekuelewa. Niliinuka na kisha kuondoka pale sebuleni na kuelekea chumbani ambako nilimlaza mtoto, na kwa kuwa nilikuwa na hamu ya kutaka kujua kilichofanya Bi Matilda kunitoa pale sebuleni, kwa hivyo nikatoka na kisha kujificha koridoni ili kuyapa nafasi masikio yangu kudaka kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule sebuleni.
Ndugu zangu, nilikuwa nataka yote inatupisha kidogo, maana ndugu zake wameshawasili na tayari wako nje huko. Nimewaweka kwanza kwa jirani yangu ili kusudi tujadili kwanza huo ujio wao. Si mnajua kwamba kutoka nimefika hapa hatujazungumza lolote. Bina kumbe wamefika sasa. Ni kwa nini wanitoe pale, ama ndio wamepanga kunioza kwa nguvu nini? Unajua nini shemeji yangu? Hao watu nawasubiri sana na hakuna haja ya kujadili kwanza lolote lile, maana wao ndio wenye shida na sisi jukumu letu ni kuwasikiliza, mengine yatazaliwa mara baada ya kuyasikiliza maelezo yao tu. Baba alimjibu vile mama Fabiana. Hata mimi naungana na mume wangu kabisa katika hili. Ni kwamba wao waitwe tu tuwasikilize wanalipi la kutueleza, na kisha na sisi tutawajibu kutokana na yale ambayo watayazungumza. Kwanza nina hasira nao sana, yani wewe acha tu kumkatisha masomo mwanangu. Yani basi tu. Mama naye alipigilia msumari na hivyo kumfanya Bi Matilda akubaliane nao na kuamua kuinuka na kutoka nje. Bila shaka alikuwa anaenda kuwafuata wageni hao. Hivi ikiwa kama watasema wamekuja kuniposa nitafanyaje? Na kama watasema kwamba wanamhitaji mtoto wao nitafanyaje? Ni maswali ambayo yalikuwa yananipita kichwani mwangu wakati mama Fabiana alikuwa ametoka nje, na mara mlango ukapambwa na sura mpya kabisa ambazo hizi zilikuwa tayari kukaribishwa ndani na mwenyeji wao Bi Matilda. Karibu sana wageni, karibuni sana. Bi Matilda aliwakaribisha vile wageni wake ndani. Asante sana mama, tumekaribia. Nilipowachungulia walijibu, na huku walikuwa wanavua viatu vyao pale mlangoni, lakini mara baada ya kuangalia vizuri sikuweza kabisa kumuona Meshaki zaidi ya yule kaka yake ambaye nilimuona shuleni ile siku ambayo tulikuwa tunafukuzwa shule. Karibuni sana wageni, mketi. Bi Matilda aliwakaribisha vile na huku alikuwa anawaonyesha mahali pa kukaa. Asante sana, tunashukuru. Mmoja wao alijibu vile na huku alikuwa na keti, na hapo ndipo nikatafuta upenyo bila wao kuniona wa kuelekea jikoni ambako huko nitakuwa huru zaidi kuliko hapa ambapo nilikuwa nimekaa. Kwa hivyo kwa kulitumia korido lile ambalo halikuwa linatokea sebuleni, nilipita na kisha kuelekea jikoni ambako huko nilimkuta dada Noela ambaye kwenye mambo kama haya ndio alikuwa ni balaa, ni mbea kweli kweli. Kama kawaida yako, umeacha kupika, umetega tu masikio yako kama madishi ya televisheni za zamani. Una hatari kweli wewe. Nilimwambia vile mara baada ya kumkuta akiwa ametegesha masikio yake kwenye mlango ambao alikuwa ameuegesha. Huna lolote Christina. Hata wewe ni kama mimi tu, tofauti tu ni umri tu. Mimi ni mkubwa na wewe ni mdogo. Lakini ndio hivyo mwenzangu, tayari unaitwa mama na muda sio mrefu na kwenda kuitwa mke wa Meshaki. Alizungumza vile na huku alikuwa anavifuata viungo ambavyo alikuwa ameviweka mezani na kusogea navyo pale pale mlangoni. Dada Noela, naomba usinitafute tafadhali. Nilimtahadharisha vile mara baada ya kuona kwamba alikuwa ananipanda kichwani sasa. Hebu niondokee humo bwana. Umekuja kila kitu kimeharibika, hakuna ubuyu wala ukwaju hapa. Dada Noela alichukia na kunitaka niondoke kwa sababu alikuwa hajambulia chochote kutoka niingie mle jikoni. Nani atoke? Hatoki humo ndani nakwambia. Nilimjibu vile. Na kama utoke humo ndani basi utabaki kwa masharti yangu mimi. Na kama usipoyafuata nitakwenda kumweleza mama kwamba umetoka chumbani. Aliamua kunitisha mara baada ya kuona kwamba nilikuwa simpatie nafasi ya kuyasikiliza yale yote ambayo alikuwa anazungumza kwa upande wa sebuleni. Usinitishe hapa bwana. Shida yako ni umbea tu. Haya, nitaka kimya usijenifia bure. Maana kuna rafiki yangu alishawahi kuniambia kwamba mbea akikosa umbea anaweza kufa kwa rosto. Sijui ni kweli. Nilimuuliza vile swali ambalo likamfanya anitolee macho. Hivyo na nini wewe? Bwana uelewe, nilikuwa nimeanza kufaidi uhondo umenikatisha tayari yani. Yaani unanikera kama nini tena. Alizungumza vile kwa hasira na kisha akaufungua mlango na kutoka zake nje. Lakini mara nikamsikia Bi Matilda akiwa anamuita dada Noela. Wewe Noela, hebu tuitie Christina huko chumbani kwake huko. Niliposikia vile likabidi nitoke haraka haraka asije inuka na kunikuta niko jikoni bure, maana mama Fabiana huwa ni mtata kweli kweli kama hutakwenda na maelezo yake. Sijeuli wewe, unakimbia nini sasa? Muone, hebu nenda huko, najua umesikia kila kitu. Niliishiwa pozi kabisa, ikabidi niongoze sebuleni na kumwacha dada akiwa anaelekea jikoni. Na mara baada ya kufika sebuleni nilikutana na sura tano, zote macho yalikuwa kwangu tu mpaka nikawa najisikia vibaya, lakini nitafanya kitu gani? Nikaongoza mpaka karibu na mamangu na kisha kuketi. Mwanangu, tena mbele yako kuna sura ngeni kabisa mbili ambazo hizi zimekuja na jambo ambalo unatakiwa kulisikiliza kama sisi tulivyowasikiliza pia. Mama Fabiana aliniambia vile na huko nilikuwa na keti. Itabidi wasikilize kwa makini zaidi na kisha utajua ufanye kitu gani. Japo sisi kama wazazi wako tuna tamko pia. Baba naye aliongeza vile kisha alitoa ishara ya kuwaruhusu wazungumze kile ambacho kilikuwa kimewaleta pale na mimi nikiwepo. Tunashukuru sana kwa nafasi hii.
Samahani sana Christina kwa yote yaliyotokea mwaka mmoja uliopita kati yako na mdogo wetu Meshaki kiasi cha kupelekea kufukuzwa shule. Na siku ile mimi mwenyewe nilikuwepo mkiwa mnafukuzwa. Wakati akiwa anaendelea na mahubiri yake, baba alimkatisha pale pale. We kijana, unazungumza nini kwa binti yangu? Hebu nenda kwenye pointi yako, hayo mengine hayana maana kabisa hapa. Sijui tumeelewana? Maneno ya baba yangu yalifanya kakake na Meshaki ashushe pumzi kwanza kabla ya kuendelea. Naomba nisamehe sana mzee wangu, na ngoja niende moja kwa moja tu kwenye point. Tina, tumekuja hapa kuyaweka sawa haya matatizo baina yako na Meshaki ili ikiwezekana huko mbeleni muweze kumlea mtoto wenu kwa pamoja. Maneno yale yakanitia hasira sana, nikatamani nimrukie mazima mazima, lakini ndio hivyo tena, sikuwa na muweza. Lakini sikutaka ipite hivi hivi, kwa vile nikamtolea uvivu mbele ya wazazi wangu. Leo ndio umeona umuhimu wangu mimi? Ama nafikiri kwamba nimekusahau? Wewe si ndio yule ambaye ulitutimulia vumbi na gari lako pale getini, mimi na wazazi wangu, huku ukiwa umempakia mdogo wako? Na kama haitoshi bado mkarudi tena kutoa rushwa ili kijana wenu arudi kumaliza masomo yake. Kwa hilo mlifanikiwa ndio. Na vipi kuhusu mimi? Mlishawahi kujiuliza kwamba kutoka nimefukuzwa shule ninaishije mimi pamoja na mtoto wangu? Ama labda nikuulize swali jingine, wewe ambaye unajiita shemeji yangu mimi, unajua nimefikaje hapa? Kaka, hunijui vizuri, lakini elewa kwamba mimi bado ni mdogo mno, ila huyo mdogo wako amenikuza na kunikomaza akili yangu, na kupitia yeye nimeyafahamu maisha tayari. Kwa hivyo kwa hilo tu inatosha. Sihitaji jambo jingine lolote kutoka kwenu, labda kama mtakubaliana na wazazi wangu, lakini sio mimi. Mtaniacha mimi na mtoto wangu na maisha yangu. Kwa hivyo nawaomba sana mkae mbali kabisa na mimi. Nilipomaliza kuzungumza hayo ya moyoni mwangu, machozi yakaanza kunitoka. Niliinuka na kisha kuelekea chumbani pale pale. Dakika chache mama naye akanifuata chumbani na kunikuta nikiwa namwaga machozi, mtoto akiwa mikononi tu. Mama, naomba niache peke yangu tafadhali. Mimi sihitaji kabisa maongezi ya aina yoyote ile kwa sasa hivi. Nilimwambia vile mama, na huku nilikuwa simtazami usoni, macho yalikuwa kwa mtoto tu. Sijaijia hayo mwanangu. Naomba nisikilize kwanza kilichonileta na kisha utoe maamuzi wewe mwenyewe, sawa mwanangu? Mama aliniambia vile na huku alikuwa anaketi karibu yangu. Najua bado una hasira sana na familia ile mwanangu. Lakini mwanangu, kumbuka kwamba ndio familia ya Tobias hiyo. Hata kama wewe na sisi hatuwataki, lakini ukweli ni kwamba wale ndio wana familia wa Tobias. Aliendelea kunisihi vile juu ya yale ambayo nilikuwa nimeyafanya pale sebuleni, hata kama mama. Lakini msimamo wangu haujibadilika kamwe. Labda nitakapokuwa nimekufa ndio watamchukua mtoto, lakini nikiwa mzima thubutu, hakuna kitu kama hicho mama. Nilimjibu vile mama, na huko nilikuwa nataka kuinuka. Sasa unaelekea wapi? Hebu kaa kwanza hapa bwana. Alinishika mkono vile mama. Wewe ni mwanangu ndio. Kwa hivyo kumbuka kwamba pamoja na yote yaliyotokea, lakini hata sisi hatuko tayari kuyashuhudia machozi yako mengine yakitiririka tena kisa wale wajinga. Hapana mwanangu, adhabu ya kuishi ugenini imetosha. Hatuko tayari litokee jambo jingine. Kwa hivyo hata sisi tumewambia hivyo hivyo kwamba waondoke wakajipange kwa jambo jingine, lakini sio kwa jambo hili. Maneno ya mama alinipatia nguvu na kuona kwamba kumbe wazazi wangu pia nao walikuwa upande wangu. Kwa hivyo jambo hilo likanifanya nifurahie sana. Mama, ni kweli kabisa ama nataka kunifurahisha tu hapa huko nyuma ya pazia mna mambo yenu? Mama, mwanangu, na maana kwamba utuamini sisi wazazi wako? Akaniuliza vile, na huko alikuwa anamchukua mtoto wangu. Nawaamini sana wazazi wangu, lakini kuna hofu iliniingia mara baada ya hao wageni wangu kuja. Kabla sijamaliza kuzungumza, bala mlango ulisukumwa kwa sababu mama hakufunga vizuri mlango. Kwa hivyo mama Fabiana akaingia ndani kwa urahisi kabisa. Mwanangu mwenyewe huyo. Pia ni tena kwa leo umenifurahisha sana kwa alichokizungumza pale sebuleni, kwa sababu hata babako aliwashindilia maneno bom bom kiasi cha kujikuta hawana kabisa la kujitetea. Unajua kilichotokea? Akaniuliza vile swali mara baada ya maelezo yake. Sijui kwani kuna kitu gani kilitokea ama wamemshambulia babangu? Nilimjibu vile, wala wanaweza kufanya hivyo mbele ya mzee Tobias wale? Amewafurumushia huko. Hivi ninavyozungumza na wewe wameshaondoka tayari. Hebu inukeni tukale chakula bwana. Mama Fabiana alitueleza vile na ukweli alikuwa anamfuata mama ili kusudi amchukue mtoto. Tulitoka na kisha kumkuta baba akiwa anazungumza na simu pale sebuleni. Sijui hata alikuwa anazungumza na nani, lakini ilikuwa inaonekana ni kama kitu ambacho kilikuwa kimemkwaza sana. Na mara baada ya kutuona alikata simu na kuiweka mfukoni. Oh, naona ndugu zenu wameshaamua kuondoka bila hata kusubiri muagane. Alitupokea vile kwa maneno ya kejeli ambayo haya aliyasindikiza na kicheko cha kimamlaka hivi. Wamekuja tu juu juu, alidhani kwamba sisi ndio wale ambao wanawaonea tu huko mtaani kwao.
ambao wanawachezea tu watoto wao kisa tu na vilainishi mfukoni mwao. Hapa wamekwama kabisa, aliendelea vile kuzungumza baba. Lakini shemeji we kiboko kabisa, ni ulivyowafanya mimi sikuwa nimetarajia hata kidogo, na ulivyo na sura ya upole iliyojaa aibu hivi, sikutarajia kabisa kama ungewafurumusha kwa maneno makavu kama vile. Bi Matilda aliamua kumwagia sifa baba kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa wageni wale. Unajua nini shemeji yangu? Kuna kitu watu wanashindwa kabisa kwenye maisha yao kwa sababu humwangalia mtu kwa muonekano wake wa nje na kisha humtengenezea story na kumbe undani wake hawaujui kabisa. Na ndio maana ikija tofauti hushangaa na kumbe wao ndio walikosea kuitengeneza story. Hicho ndicho kilichokutokea wewe shemeji yangu kwa kunitengenezea mimi story ambayo haikuwa halisi kabisa. Baba alimjibu vile mama Fabiana. Kwa kweli shemeji, hata Christina alivyonieleza na vile ambavyo nilikuona kwa mara ya kwanza, nikili kwa kusema kwamba nilikuwa na majibu tofauti kabisa. Mama Fabiana alizungumza vile kile ambacho alikuwa anakifahamu, na muda ule maandalizi ya chakula yaliendelea tu pale mezani. Lakini wacha waende tu. Haiwezekani kabisa wao wako shuleni wakati sisi mtoto wetu anaokota okota tu elimu yake ya uchochoroni. Mama alipigilia msumari kwenye kauli ile ya baba. Kiukweli nilijiona mshindi kwenye ile raundi ya kwanza, japo sikujua kabisa wataweza kurudi na gia gani kwa wakati ule, lakini moyo wangu ulifarijika sana, hasa mara baada ya kuwa na wazazi wangu wako upande wangu na mimi. Siku tatu mbele wazazi wangu wakarudi nyumbani Iringa na kuniacha mimi pamoja na rafiki yangu mlezi wangu Bi Matilda pamoja na mwanangu kipenzi Tobiasi ili tu niweze kumalizia masomo yangu. Na kweli nilifanikiwa kuhitimu masomo yangu ya kidato cha 4 pale kituo cha Makambako. Wakati huo mwanangu alikuwa tayari ana miaka 2 na miezi kadhaa. Kipindi hicho cha kusubiri matokeo niliona tu nirudi nyumbani, kwa hivyo nikaona nimuombe ruhusa mamangu mlezi Bi Matilda ambaye huyu hakuwa na iana zaidi, alinikubalia tu na mimi nikaona nimuombe mama Fabiana ruhusa ya kuongozana na Fabiana ambaye naye pia alikuwa nyumbani akiwa bado tu hajapata ajira. Hilo na wacha wenyewe tu, mkikubaliana kwangu basi hakuna kipingamizi. Yalikuwa ni majibu ya Bi Matilda. Kwa hivyo kwa kuwa nilishamuomba Fabiana katika hilo na alikubali, kwa hivyo tuliondoka kuelekea Iringa na kumwacha dada Noela pamoja na kaka Kennedy kumpatia sapoti mama kipindi ambacho sisi hatutakuwepo pale nyumbani. Na kwa sababu nilikuwa nimeshamaliza masomo, dada wa kazi tuliamua kumruhusu kurudi kwao, maana kazi zilikuwa zimeshapungua tayari. Kiukweli maisha yalisonga, na kipindi hiki cha kusubiria matokeo, dada Fabiana alipendekeza tukaombe kazi soko la nyanya Ilula, ambalo huko kulikuwa na kazi za kupanga nyanya kwenye masanduku, na malipo yake yalikuwa ni ya siku kwa idadi ya masanduku ambayo utayajaza, na huku sanduku moja ilikuwa ni shilingi 500. Kwa hivyo tulikubaliana na kwenda mpaka soko la nyanya kuomba kazi, ambako huko kama bahati vile tulibahatika kupata kazi. Mbona mmekuja huku mmepoa kiasi hicho? Ni kwema kweli huko mlikotoka? Lilikuwa ni swali la mama mara baada ya kutuona tukiwa tumerejea tukiwa hoi kabisa. Mambo yamekwenda kama ambavyo tulitegemea na tumeanza kazi leo mama. Kwa hivyo kama unavyojua kwamba kazi ambayo hujawahi kabisa kuifanya lazima uchoke. Kwa hivyo mchoko ni lazima. Dada Fabiana alimjibu vile mama. Wow. Hongereni sana wanangu, mwanzo ni mgumu sana lakini nina uhakika mtazoea tu. Mama akamjibu vile Fabiana. Ni kweli kabisa mama. Dada Fabiana akamjibu vile mama. Wetina uko wapi? Chakula kiko tayari, kaleni huko ndio muendelee na mambo mengine. Sawa mama, nilikuwa chumbani. Nilimjibu vile na kisha tulikifuata chakula na kukishambulia, maana kama ni njaa basi ilikuwa imetugonga sawa sawa. Tulikula tukatoa vyombo na kwenda kuvisafisha na kuvihifadhi sehemu yake, na kisha ratiba nyingine ziliendelea pale nyumbani. Na wakati ule baba alikuwa amepata kazi kwenye kampuni ya mabasi ya Kigo Safaris. Alikuwa ni kama afisa uhifadhi ndani ya ofisi za kampuni hiyo. Alikuwa anahusika na uhifadhi wa mizigo ya abiria wanaosubiri tarehe ya safari pamoja na wale ambao wanaagiza na kutuma mizigo. Wakati hapo awali alikuwa ni afisa mazingira ndani ya stendi ya mabasi ya Ipogolo. Maisha yalikwenda kasi mno, na sisi tulikuwa ndani ya soko la nyanya tukiendelea tu na majukumu yetu yale yale ambayo tulidumu nayo kwa muda wa miezi 7 kabla dada Fabiana hajaondoka na kuelekea Dar es Salaam, ambako alibahatika kuajiriwa kwenye kampuni ya Wapemba ya Fresh Tomatoes, ambayo hii ilikuwa inanunua nyanya kutoka mkoani Iringa na kuzisafirisha mpaka Zanzibar, ambako huko pia kuzipaki kitaalamu na kisha kuzisafirisha kwenda nchi za Kiarabu. Kwa hivyo dada akawa ameniacha pale, na huku elimu yangu ya kidato cha 4 ilikuwa inaonekana sio msaada kabisa kwangu, kwa sababu mara baada ya matokeo kutoka hayakuwa rafiki kabisa. Nilipata division 4 ambayo haikunipatia mwanga wa kwenda popote. Kwa hivyo nilisalia tu pale pale nikiwa napambana na masanduku ya nyanya, na maisha yalikuwa yanasonga mbele kwa staili hiyo.
Nilidumu pale kwa muda wa miaka 2 na kisha niliweza kuondoka na kuelekea mkoani Mbeya katika wilaya ya Mbarali, ambako huko niliitwa tu na mama mkubwa kwa lengo la kumsaidia katika shughuli zake za kilimo cha mpunga. Nilikwenda, lakini mama aliniomba nimwache Tobias pale nyumbani, na uzuri tayari alikuwa ameshaanza chekechea. Kwa hivyo na mimi sikuwa na sababu ya kumbeba mwanangu zaidi tu ya kumwacha. Kwa hivyo niliondoka peke yangu tu pale nyumbani. Nilifika Mbarali Mbeya katika mji wa Chimala na kuungana na mama mkubwa ambaye kiukweli alikuwa ni miongoni mwa wakulima wakubwa sana pale Chimala, kwa sababu mavuno yake kwa mwaka yalikuwa ni zaidi ya magunia 100. Nilifika pale na majukumu ambayo nilipewa ilikuwa ni kusimamia wafanyakazi wote kule shambani, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa upande wangu, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa ni kigumu na ambacho sikuwa nimewahi kabisa kukifikiria kwa haraka ilikuwa ni swala la kujifunza baisikeli. Lilinitoa jasho kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni lazima nijifunze baisikeli, maana mashamba yalikuwa mbali sana na nyumbani, na mama yangu bahiri ulimkaa vilivyo, kwa sababu pamoja na mafanikio yote aliyokuwa nayo, lakini hakuweza kabisa kumiliki hata pikipiki. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu ilikuwa ni muda wote kuwa katikati ya wanaume marijali kabisa, lakini ndio hivyo, utafanyaje sasa? Nilimsaidia mama mkubwa kwa muda wa miaka 3 na kisha niliondoka na kurudi tena nyumbani, ambako huko nilirudi mara baada ya kuona nafanya kazi nyingi na ngumu, lakini malipo hayakuwepo kabisa. Eti kisa tu mimi ni mtoto wa mdogo wake. Kwa hivyo sikuona kabisa umuhimu wa kuendelea kusalia pale. Niliungana na mama kwenye biashara yake ya mazao ndani ya soko la Ilula, na huko kazi yangu ilikuwa ni kufuata mazao vijijini na kuyaleta pale sokoni. Mwanangu, kiukweli kazi unafanya kwa hilo sina shaka kabisa na wewe, lakini ni nini hatima yako? Kumbuka kwamba wewe sasa hivi ni mtu mzima kabisa na kuna mtu nyuma yako ambaye anakutegemea. Yalikuwa ni maneno ya baba siku moja ambayo hakuenda kazini kwake na kuamua kuungana na sisi kule sokoni. Ni kweli kabisa baba, kwa hilo ambalo unazungumza, hata mimi linaniumiza kichwa sana, lakini kwa kuwa kazi hii nimeanza kuizoea, basi naweza kuifanya iwapo nitapata mtaji. Nilimjibu vile baba. Uko sahihi kabisa mwanangu, lakini unaonaje kama tukifanya mpango wa kutafuta chuo chochote ambacho kitakupatia ajira ya kudumu serikalini? Baba aliendelea tu kunipatia mawazo jengefu kwa upande wangu pamoja na familia yangu. Sikuwa na majibu ya haraka haraka kwa baba, kwa hivyo nikamwomba tushirikiane katika hili kuona tutafikia wapi. Ni kweli kabisa baba, lakini kama itawezekana labda tujaribu kuanza na chuo cha walimu, maana kwenye cheti changu nina C moja pamoja na D mbili ambazo zinaweza kabisa kunisaidia. Nilimjibu vile baba na kumpatia maoni yangu juu ya sehemu ama kozi ya kazi ambayo nilikuwa naipenda. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa mwanangu, kumbe hebu tufanye michakato ya kuona tunaanzia wapi katika hili. Baba alikubaliana na mimi katika hilo. Sawa baba, nilimjibu vile baba. Na katika hili mimi mwenyewe niliona ni kweli kabisa, ukizingatia na umri wangu ulikuwa umeshaanza kwenda, kwa sababu kwa wakati wa tayari mama Tobias nilikuwa na umri wa miaka 26, na kwa wakati huu bado nilikuwa sijasimama mwenyewe, japo tayari nilikuwa chini ya mkoloni mpya ambaye mpaka hapa nilikuwa naye kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 2. Nayo ndiye aliyenishawishi tutafute vyuo vya walimu, japo wazazi wangu walikuwa hawajawahi kabisa kujua hili. Nililiweka siri kabisa kutokana na yale ambayo nimepitia huko nyuma. Sikutaka kabisa kuwakwaza wazazi wangu tena, kwa hivyo ilibaki tu kuwa siri yangu kwamba nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Wewe tena, mbona kama una mawazo sana leo? Kuna jambo gani ambalo linakuwazisha? Nilishtuka kutoka kwenye lindi zito la mawazo ambalo lilikuwa limeniteka kwa wakati ule na kumtazama kwanza mama kabla ya kujibu chochote kile ambacho alikuwa ameniuliza. Nilimweleza mamangu juu ya kile ambacho nilikuwa nakiwaza juu ya kesho yangu na familia yangu kwa ujumla, na kile ambacho nilikuwa nimezungumza na baba muda mfupi uliopita. Na kwa kuwa mama ndio alikuwa ni msiri wangu mkubwa, sikuwa na sababu ya kumficha mahusiano yangu mapya pia. Lakini mama, kuna jambo pia nilikuwa nahitaji nikueleze. Nilimwambia vile mama. Ni jambo gani hilo mwanangu, ama ndio hilo linalokufanya usafiri katika mawazo? Akaniuliza vile mama, na huku alikuwa anageuka kurudi pale ambapo nilikuwa nimeketi mimi. Hapana mama, ni jambo jingine kabisa hili, nilimjibu vile mama. Ehe, nieleze mwanangu. Akanitaka nimwambie jambo hilo mama. Mama, si unajua kabisa kwamba mpaka sasa mwanao nimekuwa mkubwa na Tobias ndio hivyo yuko darasa la 7 kwa sasa hivi. Umeanza sasa tena, eh? Unataka kunieleza kitu gani katika hilo? Kwani ni nani ambaye hajui kwamba kwa sasa una miaka 26? Ni kweli kabisa umekuwa na sote tunajua ndio. Mama kanipatia shauku ya kutaka kujua ni jambo gani hilo ambalo nilikuwa nahitaji kumjulisha. Ni kweli kabisa mama, unafahamu hilo, lakini Nililokuwa nahitaji kukuambia ni la mimi kupata mpenzi ambaye tayari tumeshakubaliana hapo baadaye kuja kuoana. Nilipasua nazi machoni kwa mama. Christina, una uhakika juu ya hilo unalozungumza? Akaniuliza vile. Ndio mama, nina uhakika nalo kwa sababu mwenzangu ni mtu makini sana. Kabla sijamaliza akanikatisha pale pale. Tena mtu makini wewe unamjua vipi? Na unamjuaje? Na wewe umemjuaje kama huyo mtu ni mtu makini? Alinitwanga maswali mengine mama. Nimezungumza hivyo kwa sababu tuko kwenye mahusiano kwa muda sasa, kwa hivyo hiyo imetosha kabisa kumjua mpenzi wangu vizuri ni mtu aina gani. Ndio maana nasema kwamba ni mtu makini. Nilimjibu vile. Okay, sawa mwanangu, lakini unaweza kuniambia mna muda gani kwenye mahusiano yenu? Na huyo mpenzi wako ni mtu wa wapi pia? Mama hakuishiwa na maswali. Sikujua kabisa kama lengo lake lilikuwa ni kutaka kujua kitu gani kwangu. Kwenye mahusiano mama, tuna zaidi ya mwaka mmoja sasa hivi. Na imekuwa hivyo kwa sababu nilikuwa nikiogopa sana kuwaeleza, maana sikutaka kabisa kuwa kwanza tena. Lakini nimeshindwa kabisa kuendelea kukaa nalo hili, na yeye ni mtu wa huko Katavi huko. Nilimjibu vile mama, na huku hofu yangu ikiwa imenianza tena, kwa sababu mama alikuwa ananitazama kwa namna fulani hivi. Nimekuelewa sana mwanangu, na kama kweli haunidanganyi katika hilo juu ya uhusiano wenu, mimi sina pingamizi kabisa, maana penzi huwa linakuwa ni kikohozi bwana. Lakini kabla hatujamfikishia baba jambo hili, ningeomba sana kuonana na mkwe wangu. Alijibu vile mama. Umenikubalia mama yangu? Ina maana kwamba umekubali kuniunga mkono mimi? Na vipi kuhusu kabila lake mama? Hauniulize kabisa yeye ni mtu wa kabila gani? Niliendelea kumchimba vile mama. Kabila? Kabila la nini mwanangu? Huko mtojuana wenyewe tu, awe Mkuria, awe Mgogo ama awe Mbena. Nachokitaka mimi kwenu ni amani tu basi. Jibu hilo likaufungua moyo wangu ambao ulikuwa umejikunja kwa muda mrefu sana na kusababisha tabasamu pana usoni mwangu. Nikajikuta pia nilikuwa namkumbatia mama kwa furaha kweli kweli. Nashukuru sana mama yangu kwa kulifanya tabasamu langu kuchipua upya kabisa usoni mwangu. Na ninakuhakikishia kwamba sitaweza kukuangusheni wazazi wangu kwa sababu maisha niliyopitia huko nyuma ni sawa na chuki kuu kabisa kwangu. Nilimhakikishia vile mama kwamba nitawaletea furaha na sio maumivu tena kama ilivyokuwa awali. Hicho ndicho ambacho tunakitarajia kutoka kwako mwanetu. Kama unavyojua wewe ndiye binti yetu wa pekee kabisa. Kikubwa nachokuomba mwanangu, fanya umlete huyo mpenzi wako aje nimjue, na kisha kitakachofuata na kumweleza baba yako. Basi mama aliamua kufunguka mwanzo mwisho juu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji kwangu ambacho kitaleta furaha. Na wakati nikiendelea tu na mazungumzo na mama yangu, mara simu yangu ilianza kuita, na mara baada ya kuangalia mpigaji alikuwa ni nani, nikaomba ruksa kwa mama kusudi nizungumze na simu ile, naye pia hakuwa na pingamizi zaidi ya kuniruhusu tu nizungumze na simu ile. Hello baby, mambo? Nilianza kwa salamu ya kiutani kwa mpenzi wangu Geoffrey. Niambie mpenzi wangu mwenyewe, mbona ulikuwa ujibu meseji zangu ambazo nilikuwa nakutumia muda mrefu sana? Hebu ngoja niangalie basi, maana sikuwa na simu muda wote usi unajua tena kile ambacho nilikwambia. Ndio nilikuwa namwambia mama hapa. Unajua nini Geoffrey? Mimi sijui, niambie. Yaani inabidi upige kelele kwa ushindi. Hauwezi kabisa kuamini. Mama akanielewa kabisa na akasema kwamba anahitaji uje akufahamu na kisha mengine ndio yaendelee. Nilimjibu vile kwa furaha kiasi kwamba hata mama ilibidi aje kuangalia kulikoni, lakini mimi nilikuwa sina habari hata kidogo. Wewe umepatwa na uchizi huko au? Ndio hiyo simu ama ni kitu gani? Akanishtua vile mama kiasi cha kukata simu ya Geoffrey na kisha kumgeukia mama. Nilikuwa nazungumzia na mtu ambaye nilikueleza muda mfupi uliopita mama. Nilimjibu vile. Na makweli mapenzi shikamoo kabisa. Yana umepagawa kabisa kiasi hicho. Yana kweli mwanangu mpaka unafikia hatua hiyo ya kurusharusha mikono kiasi hicho. Mama alishangazwa sana na kile ambacho alikuwa amekikuta pale ambapo nilipokuwepo. Hawezi kuamini kabisa. Hata mimi nikaanza kujihisi aibu sana. Kwa hivyo anasemaje mkwe? Akaniuliza vile. Mimi nimemwambia tu juu ya kile ambacho umeniambia nimwambie, na amesema kwamba atanipatia jibu, ngoja kwanza afanye mawasiliano na mshauri wake ambaye ni mamake mzazi, na kisha atanipatia jibu. Nilimjibu vile mama yangu. Hebu ngoja kwanza tuingie ndani asije akawa ameingia mitini mara baada ya kumwambia kwamba anahitaji kuonana naye. Mama alionyesha hofu yake juu ya Geoffrey. Kwa maana kwamba bado huamini kabisa kile ambacho nilichokuambia juu yake kweli mama? Nilimuuliza vile tukiwa tunaingia ndani. Mama, njaa inauma. Tobias akanishtua vile kwa sababu hatakuwa na habari kama tayari alikuwa amerudi kutoka michezoni. Zungumza na mama yako, maana hata mimi pia sielewi kabisa kapatwa na kitu gani siku ya leo mpaka ashindwa kabisa kupika chakula kwa wakati. Mama aliamua kunipaka matope kwa mwanangu mpaka nikajikuta nikiwa nimeishiwa pozi kabisa.
Mama, ni kweli kabisa anayosema bibi? Tobias akauliza vile. Jamani, kuna kitu gani tena hapo mlangoni? Maana naona mnapiga mikelele tu. Hebu wajina wangu njoo kwanza nikuagize sehemu hapa. Baba aliingilia kati maongezi yetu ambayo ni wazi kabisa yalikuwa yamenielemea mimi. Kiukweli nilikuwa sijaandaa chochote na muda ule ilikuwa tayari ni saa 10 za alasiri. Mara Tobias alitoka na kisha kuchukua kibaisikeli chake na kuondoka. Sijui hata babu yake alikuwa amemtuma wapi. Haya, haraka sana jikoni, si unaona babako kasharudia. Mama alinishika mkono na kisha kunielekeza jikoni, na mimi haraka sana nikaingia huko kwa ajili ya kuanza mapishi. Lakini pia mama naye aliungana na mimi mara baada ya kuongea mawili matatu na baba. Haya, nenda sebuleni kwanza, babako ana mazungumzo na wewe. Mkimaliza utaungana na mimi. Sasa waamie huko huko, sina kufahamu wewe ukiwaga na babako huko. Mama, sio hivyo bwana. Nitarudia haraka haraka tu mara baada ya kumsikiliza baba. Nilimpatia matumaini mama na kutoka kwenda kumsikiliza baba kule sebuleni. Nilimkuta sebuleni baba akiwa kajaa kitini na mimi niliketi karibu yake tu. Shikamoo baba, na pole sana kwa majukumu yako. Nilimsalimia vile baba. Marhaba mwanangu, unaendeleaje na wewe? Akanijibu vile baba. Kiukweli baba, mimi naendelea vizuri kabisa kama unavyoniona tu. Nilimjibu vile baba ambaye muda mwingi alikuwa ananiangalia sana usoni kama vile kulikuwa na jambo fulani hivi anataka kuniambia. Mwanangu, akaniita vile baba. Abe baba, nami nikaitika vile. Hebu sogea karibu yangu hapa kwanza. Akaniambia vile baba, na huko alikuwa ananipatia ishara ya kunionyesha sehemu ya kukaa karibu yake, nami ikabidi nisogee karibu kama ambavyo alikuwa ameniomba. Kwa sasa hivi niko na furaha sana mwanangu. Kivipi baba? Nikauliza vile. Ha, unauliza? Haoni badala ya kwenda mimi nimemwagiza Tobias wa jina wangu uone kama ni furaha iliyoje hiyo? Akaniuliza vile. Kwenye hilo mtajua na wenyewe bwana na mjukuu wako, maana naona mnavyopendana. Kwanza umemtuma wapi? Nilimuuliza vile mara baada ya kuona kwamba alikuwa anamsifia sana Tobias. Nilimsikia akiwauliza juu ya chakula na namna mlivyokosa majibu ya moja kwa moja ya kumpatia. Nikaona isiwe tabu, nikampatia pesa akanunua chochote huko madukani. Akanijibu vile baba. Lakini baba, uone kama unamdekeza Tobias? Nilimuuliza vile. Hebu tuachane na hayo ya Tobias. Nilichokuitia hapa ni kukupatia taarifa kwamba nimepata chuo. Aliniambia vile kile ambacho alikuwa akalenga kunijulisha baba. Chuo? Ni chuo gani hicho baba? Nilimuuliza vile kwa mshangao, maana sikuwa nimetarajia kabisa kukutana na jambo kama hilo kutoka kwa baba. Nimepata nafasi kwenye chuo kimoja cha ualimu ambacho kiko mkoani Mbeya. Bila shaka ni taarifa ambayo utaifurahia sana binti yangu, na hii itakwenda kuamsha upya ndoto zako ambazo zimemezwa na mazao. Taarifa ile ya baba kwa hakika ikanishtua sana, mpaka nikajikuta nilikuwa nashindwa kabisa cha kumjibu baba zaidi ya kuanza kulia tu, na baba hakuona tabu yoyote kusogea na kuanza kunituliza, lakini hakujua kabisa nilikuwa nalia vile kwa sababu gani. Kwa hivyo hakufanikiwa kabisa zoezi lake la kunituliza, kwa sababu nilinyanyuka na kuingia chumbani kwangu, na kwa kuwa zoezi langu lilikuwa limefanikiwa, nilifunga mlango vizuri na kisha kufuta machozi. Niliketi kitandani na kuitoa simu mfukoni mwangu na kuisaka namba ya mpenzi wangu Geoffrey na kisha kuipiga. Haikuchukua muda sana kupokelewa. Kipenzi, aliita vile mara baada ya kupokea simu ile. Rebecca mpenzi wangu, niliitika vile. Niambie. Baba ametoka kuniita muda mfupi uliopita hapa na kunijulisha kwamba kanitafutia chuo. Nilimjulisha vile. Chuo gani tena hicho? Geoffrey akaniuliza vile kwa shauku. Kasema kwamba ni chuo cha walimu kinaitwa St. Grey kiko Mbeya huko. Nilimjulisha vile. Wow, yani kama zali vile, ama babako ni mganga wa kienyeji nini? Akaniuliza vile. Kivipi tena? Mama una utani na babangu wewe? Nilimuuliza vile kwa sauti ya juu kidogo kutokana na kile ambacho alikuwa amezungumza. Tulia bwana, sina maana hiyo ambayo umeifikiria wewe mpenzi. Na kumbe je, nilidakia vile. Nilichokimaanisha ni kwamba hata mimi leo hii nilikuwa hapa kutafuta nafasi ya kujiunga na chuo hicho hicho ambacho babako amekutafutia wewe. Na kwa bahati nzuri nimebahatika kupata hiyo nafasi. Kwa hivyo kwa kuwa na wewe pia umepata, itakuwa ni vizuri sana kwa sababu tutakwenda kuianza safari yetu ya mapenzi katika njia moja kabisa. Alijibu vile Geoffrey, jibu ambalo lilikuwa kama masiara fulani hivi, na kumbe ilikuwa ni kweli kabisa. Sasa ni kwa nini hukuniambia? Nilikuwa natafuta muda mzuri sana kukujulisha, na pale uliponiambia kwamba mama alitaka nije, nikawa nimepata wazo la kuja kukueleza huko huko na jambo hili pia. Akanijulisha vile lengo lake lilikuwa ni lipi juu ya kile ambacho alikuwa amekipanga kichwani mwake juu yangu mimi. Nahisi unanijanza tu Geoffrey, hauna lolote lile. Kabla sijamalizana na Geoffrey, mara mlango uligongwa Nikajua kabisa huyo sio mtu mwingine bali atakuwa ni mama tu, maana alikuwa amenitahadharisha wakati akinijulisha juu ya wito wa baba, na alipoona kimya tu sirudi kama kawaida yake akaona kwamba nisake kila kona. Nilikata simu na kisha kuelekea mlango na kisha niliufungua. Hawezi kuamini kabisa, ilikuwa ni macho kwa macho na mama. Sina maelezo mengi, tuelekee jikoni maana nilikupatia muda wa kujieleza. Najua utanidanganya tu, kwa hivyo cha kufanya tuongozane. Kama kuna mtu ulikuwa unamdanganya, mwambie tu mama kaingilia kati. Alinipatia vidogo vyangu mama na kuondoka, na huko mimi nilikuwa nampigia simu tena Geoffrey. Mbona ghafla kimya vipi? Akaniuliza vile mara baada ya kupokea simu ile. Si mkwe wako huyu bwana kaingia ghafla tu chumbani kwangu na kunitaka nikamsaidie kazi za jikoni. Kwa hivyo naomba tuzungumze baadaye. Nilizungumza vile. Hakuna shida kabisa mpenzi, basi wewe wahi tu huko jikoni usije ukamkwaza mama mkwe bure na kupelekea kukukosa uwalangwe. Akanijibu vile Geoffrey. Basi baadaye mpenzi. Okay sawa wangwe. Akajibu vile na kisha na mimi nilikata simu na kisha kutoka chumbani na kumfuata mama jikoni. Huko nimeshamaliza kila kitu, kazi yako ni kupeleka chakula mezani tu. Mama akaniambia vile na mimi bila jizi nikafanya vile. Nilichukua chakula na kisha kutoka nacho mpaka sebuleni ambako huko nilikiweka mezani. Hapo nilimkuta baba akiwa anasoma gazeti lake, lakini wakati nikiwa naondoka kurudi jikoni baba akanirudisha. Mama Tobias akaniita vile baba. Abe baba, niliitika vile. Waliondoka bila kunijibu juu ya jambo nilokueleza ama umeshalisahau tayari? Akaniuliza vile baba. Hapana baba, sijalisahau. Niko tayari baba, na ninakushukuru sana kwa kile ambacho unaendelea kukifanya kwangu mimi babangu. Na mimi nakuahidi kwamba sitoweza kabisa kukuangusha. Nilimjibu vile babangu, na huko nilikuwa napiga magoti kumshukuru baba. Inuka tu mwanangu, nafanya haya yote kwa ajili ya kutimiza mmoja majukumu yangu ambayo sijayamaliza. Alijibu vile baba. Jamani, mnazungumza mambo gani huko ambayo hayaishi? Wewe tena hebu kafuate maji ya kunawa jikoni bwana. Mama alitokea vile na kisha kuyakatisha mazungumzo yetu. Nenda kwanza kafanya alichokuagiza mamako na kisha tutaendelea baada ya chakula. Baba aliona isiyo shida, akanitaka nifanye kama ambavyo alikuwa amenielekeza mama. Sawa baba, nilimjibu vile baba na kisha kuondoka zangu kuelekea jikoni kwa ajili ya kumaliza maandalizi ya meza. Wakati ule mwanangu Tobias alikuwa akaingia kutoka kule ambako alikuwa ameagizwa na baba. Mama, chukua zawadi yako. Akanifuata koridoni na kisha kunipatia kibahasha cha kaki ambacho hiki kilikuwa kimenona kwa mafuta. Kwa kukiangalia tu kwa nje nikajua kabisa kwamba kilikuwa na mambo mazuri ndani yake. Nashukuru sana mwanangu. Nilimshukuru vile kijana wangu na kushika njia kuelekea jikoni, na huko nilikuwa nakikagua tu kile kibahasha. Huu mwanangu, jamani, umejuaje kwamba hivi vitu nilikuwa navihitaji siku ya leo? Nilipiga kelele vile bila kujali kulikuwa na nani nyuma yangu mara baada ya kukutana na kitu cha chips yai na vimishikaki kadhaa ndani yake. Niliingia jikoni na huko nilikuwa nakata chips kipande na kuweka mdomoni, na kisha bahasha ile nikaiweka kwanza pembeni, nikawa nachukua maji na kwenda nayo sebuleni ambako huko niliwanawesha mikono tayari kwa chakula. Kisha mama akakibariki na mara baada ya hapo tukaendelea kula tu. Kwa hivyo itabidi ujaze fomu ili kesho tuiagize Mbeya kule. Baba aliamua kuichomekea hiyo story ambayo ilikuwa nalenga chuo. Sawa baba, hakuna shida, lakini kwa nini nisingeipeleka tu mimi mwenyewe badala ya kuituma? Maana hii ya kutumatuma inaweza ikapotea njiani. Nilimjibu vile baba na kisha nikatoa pendekezo langu ambalo hili lilikuwa limejaa maana nyingine kabisa tofauti na ile ambayo nilikuwa nimeitoa. Hilo na kuachia wewe mwenyewe tu mwanangu, kama utaenda basi hakuna tatizo. Kikubwa ifike tu kule ambako kuna husika barua hii ifike. Baba alinikubalia ombi langu la kwamba hatutaagiza, nitaipeleka mimi mwenyewe. Mbona mnafanya mambo yenu kisirisiri jamani, ama si wengine sio wahusika, mnahofia tutawatia magundu nini? Mama kama kawaida yake akauliza swali mara baada ya kuona mambo yanafanyika kimya kimya tu. Hapana mama, lilikuwa halijakaa sawa, ndio maana aliona kwamba kuficha kwanza, lakini halikuwa jambo baya. Niliamua kumtetea vile baba. Ni kweli kabisa, nilikuja na fomu ya mwanao ambayo niliiomba chuoni St. Grey Mbeya kule, na kabla ya lolote nikaamua kuzungumza naye kwanza muhusika ili kusudi nimsikie anasemaje, ili mambo yakiwa vizuri ndio nikujulisha na wewe. Lakini Mungu kasimama katikati yetu, mambo yamekwenda vizuri kabisa, kakubali muda sio mrefu hapa. Baba alizungumza vile. Oh, ni jambo zuri, lakini bado ulifanya makosa kutokunijulisha Baba Tina. Kumbuka kwamba mimi niko naye muda mwingi sana, kwa hivyo hata kama angekataa bado mimi ningezungumza naye kwa lugha nyingine kabisa ambayo naamini ingeeleweka kwake. Mama aliendelea tu kumlaumu baba kwa kufanya jambo hili kimya kimya na kutomshirikisha yeye, kitu ambacho alikitafsiri kama ilikuwa ni dharau hivi. Mimi kuona vile nikamwambia Tobias ambaye alikuwa anamalizia kunawa atoe vyombo na kuvipeleka jikoni.
Na mimi nikainuka na kuingia chumbani kwangu kwa lengo la kuachia ulingo ili wayamalize wenyewe, mara baada ya kubaini kwamba baba kulikuwa kuna kitu alikuwa amekosea. Unakwenda wapi sasa na wewe? Mama kaniuliza vile. Nafuata tu peni chumbani mama, kusudi nije nijaze fomu. Nilimjibu vile nikiwa naendelea tu kuvuta hatua kuelekea chumbani. Kwani hiyo fomu umeambiwa kwamba itakimbia? Si hata baadaye utaijaza tu, na muhimu nakipatia nafasi chakula kifanye kazi yake mwilini. Maneno yake yakanifanya nisite kidogo kuendelea tu na safari yangu. Endelea tu na jukumu lako, labda umeona kwamba muda huo ndio muda rafiki wa kuijaza fomu hiyo. Mama aliongeza kuzungumza vile, na mimi sikumjibu chochote. Nilikwenda chumbani kwangu, lakini yeye hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimeniondoa pale sebuleni. Niliingia chumbani kwangu na kurudisha mlango na kisha nikakifuata kitanda na kujilaza. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamka na kisha kujiandaa na safari, kwa sababu fomu ilikuwa tayari kabisa na kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni kuirudisha tu kule kwenye chuo. Lakini akili yangu yote ilikuwa ni kwa kijana wa Kifipa ambaye huyu tulikubaliana kukutana, na hii ilikuja mara baada ya baba kukubali ombi langu la kuipeleka mwenyewe fomu ile. Bila shaka kila kitu kiko tayari, lilikuwa ni swali kutoka kwa mama ambaye huyu akanifuata chumbani na kunikuta nilikuwa namaliza kuziweka sawa nywele zangu. Ni kweli kabisa mama, kila kitu kiko tayari isipokuwa sina kiasi cha kutosha. Nilimjibu vile mama, na huku macho yangu yalikuwa amekigandia kioo tu. Kwani una kiasi gani? Akaniuliza vile mama. Hapa nina kama shilingi 25,000 tu mama. Nilimjibu vile. Maya basi kama tai. Akaniambia vile, na huku alikuwa ananipatia pesa ambayo alikuwa akaikunja na kuifanya isiweze kabisa kuonekana vizuri. Nashukuru sana mama yangu. Nilimjibu vile mama yangu, na huku mikono yangu ilikuwa inahesabia kujua ilikuwa ni kiasi gani, na mara baada ya kuhesabia ilikuwa ni shilingi 100,000. Sikuweza kabisa kuamini macho yangu kwa kupata kiasi kile cha pesa. Nimekupatia hiyo pesa kwa sababu najua kabisa kwamba huko na kwenda hutakuwa peke yako. Lakini kikubwa mwanangu, uwe makini sana kwa sababu mapenzi hayatabiriki hata kidogo. Akaniambia vile, na huko alikuwa ananishikashika mabega pale ambapo nilikuwa nimeketi mbele ya dressing table nikiwa namalizia kujiweka sawa tu. Mama bwana, umejuaje kama huko ambako naenda sitakuwa peke yangu? Nilimuuliza vile mama nikiwa nashikashika mikono yake pale mabegani. Hata mimi nilikuwa kwenye ulimwengu kama huo huo wa kwako miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo najua kila kitu mwanangu. Akajibu vile. Naye mama, basi nashukuru sana kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi. Nilimjibu vile na kisha kuinuka pale ambapo nilikuwa nimeketi. Mama, nikamuita vile. Unasemaje? Akaniuliza vile. Niahidi kitu basi. Kitu gani hicho tena mwanangu? Akaniuliza vile. Kama ambavyo nilikwambia, naomba usimwambie kwanza baba hili swala, tusije tukatia aibu. Nikamwomba vile. Kwenye hilo usiwe na wasiwasi kabisa mwanangu, kwa sababu hata mimi sihitaji kabisa aibu hata kidogo kwa baba yako. Kwa hivyo siwezi kabisa kumweleza jambo hili kabla huyo mkwe wangu hajaja hapa nimfahamu kwanza. Akanijibu vile mama, jibu ambalo lilikuwa limenifurahisha kweli kweli. Lakini mama, unataka kuja kufanya kitu gani akifika? Nilimuuliza vile mama. Wala siwezi kufanya chochote kile, kumuona tu ndo nitajua ni mtu wa aina gani. Akanijibu vile. Haya mama, nitafanya hivyo. Wacha mimi niende mamangu. Nilimwaga vile mama tukiwa tunatoka mle chumbani kwangu tu. Mambo ya wanawake bwana. Baba alizungumza vile hayo mara baada ya kutuona pale koridoni. Shikamoo baba. Nilimsalimia vile. Marahaba mwanangu. Mimi nilikuwa najua muda huu utakuwa unaitafuta idofi au makambako kabisa. Alijibu vile baba na kisha kunitwanga swali. Hapana baba, nilikuwa nimepanga kuondoka na gari la saa 3 asubuhi. Nilimjibu vile. Gari la saa 3? Akaniuliza vile na huku alikuwa anamwangalia mama. Mbona machokodo kwangu vipi, simuulize yeye mwenyewe? Mama akajitetea vile. Nimuulize nini tena? Safari njema mwanangu, alizungumza vile baba, na huku alikuwa anaelekea kwenye banda la kuku, japo ni kama alikuwa amepata mashaka fulani hivi. Alisema kwamba ataondoka mapema kwa sababu anajua lazima atalala. Kwa hivyo haoni sababu ya kuwahi kule. Mama alimfuata na kisha kumwelewesha vile baba mara baada ya kuhisi kama alikuwa na maswali kidogo kichwani mwake. Sijui alijibu kitu gani, maana nilikuwa tayari nje ya geti mimi muda ule. Niliondoka na kisha kuifuata bajaji ambayo ilikuwa inamchukua mama mmoja mbele yangu, na dakika kadhaa nilifika stendi na kuingia ndani ya basi la Kibiki Express ambalo hili walinafanya safari zake kati ya Iringa mpaka Mbeya kila siku. Je, ni kitu gani kitaendelea? Nimeanza safari ya kwenda Mbeya kurudisha fomu ya chuo, na kule tumeshakubaliana na mwenzangu Geoffrey kwamba tutakutana. Kitu gani kitaendelea?
Simulizi inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Bado hatujafika kwenye kisanga cha huyo mama mkwe anafanya kitu gani. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix